Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV? Ebana, nikukaribishe tena katika chaneli yako ambayo nakupa habari za burudani zikiwemo Bongo Flavour, Bongo Movie, michezo pamoja na habari za kijamii zinazoendelea kutokea katika maisha yetu ya kila siku. Ebana, sasa msanii wa Bongo Flavour WHOZU ameachia tena ujumbe kwenda kwa mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ni Wema Sepetu ambaye anapenda kumwita Chimami. Katika ukurasa wake wa Facebook ameandika hivi: kilichobaki sasa hivi Chimami wangu unizalie mapacha tu. Akaweka na emoji vya kuficha sura na kuambatanisha na picha ya mwanadada huyo Wema Sepetu ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie pamoja na media personality. E bana, tangu mahusiano yao yaanze wamekuwa wakipostiana katika mitandao ya kijamii pamoja na kuitana majina tofauti tofauti pamoja na vitizers vya kimahaba katika mitandao yao ya kijamii hususan Instagram. Msanii wa Bongo Flavour WHOZU kabla ya kuingia katika mapenzi na mwanadada Wema Sepetu ambaye ni msanii pia wa Bongo Movie alikuwa na mahusiano na mwanadada Tunda Cappuccino ambaye Tunda Cappuccino kwa sasa amesha move on na kwa sasa ni pisi ya mwanasingeli Meja Kunta. Kwa upande wa mwanadada Wema Sepetu hakuwa na mahusiano kwa muda tu kwa sababu hatukuona akimposti katika mitandao yake ya kijamii, lakini baada ya kumpata msanii wa Bongo Flavour WHOZU tunazidi kuona matashtiti katika mitandao ya kijamii. Vipi, atamzalia kama WHOZU anavyohitaji au itakuwaje? Na tunafahamu kuwa stories zilizagaa kuwa huenda mwanadada Wema Sepetu hana uwezo wa kupata mtoto. Kwa msanii WHOZU tayari tumeona ana kabebi kake kutoka kwa Tunda Cappuccino. E bana, mambo yanazidi kuwa matamu katika upande huu wa mahusiano ya msanii WHOZU pamoja na Wema Sepetu. Hii hapa tena nimekuletea mtazamaji wa Manyuz TV, nadhani utakuwa umehabarika kutokana na alichokiandika msanii WHOZU siku ya jana. E bana, tukutane katika video zinazokuja. Nikuage tu kwa sasa, endelea kufuatilia Manyuz TV na usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii. Ciao.